Nahisi ndugu yangu Mwakilembe na watu wote wa IBM Channel wanatakiwa wafahamu wa kwamba vita hivi ambavyo vinaendelea havijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna taarifa zinadai kwamba Urusi alikuwa amejiandaa kwa miaka mingi sana kufanya hiki ambacho anakifanya leo, kwa sababu pia Urusi sio mara ya kwanza kufanya hivi. Kwa hiyo anachokifanya Urusi sio mambo mageni katika ulimwengu wa sasa. Na sio mambo mageni kwa Urusi kufanya uvamizi wowote ule, sio mambo mageni. Na anachokifanya Urusi wameshafanya mataifa mengi tofauti tofauti duniani. Itakumbukwa ndugu Mwakilembe na wana IBM wote kwamba Marekani mwenyewe tangu mwaka 1945 mpaka hivi tunavyoongea mwaka 2022 na 2023 na kuendelea, Marekani mwenyewe ameshavamia mataifa yasiyopungua 85. Yaani Marekani peke yake amevamia mataifa 85 ulimwenguni kote. Lakini sasa hivi tufahamu tu ya kwamba kinachoisumbua Marekani, sababu kumbuka pia hauwezi kuwa taifa kubwa milele na hauwezi kuwa bora milele, hauwezi kudumu milele, hauwezi kuwa mbabe milele, yaani hauwezi kuongoza milele. Yaani mambo yote yanayofanyika kwa sasa hivi, chochote ambacho kinafanyika, ambacho unakisikia, ambacho unakiona au ambacho unakifanya kwa sasa hivi ni jambo la msimu tu, ni mambo ya muda tu, yani swala tu la muda. Sasa Marekani, Uingereza mwenyewe aliwahi kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Uingereza taifa kubwa lenye nguvu duniani, na kipindi hicho hawakuwa wengi hivyo, walikuwa ni wachache sana, lakini Uingereza waliweza kuitawala dunia. Waliweza kuitawala dunia sababu walikuwa na uchumi mkubwa kwa kipindi hicho, walikuwa wao ndio wamejitambua kidogo wako, lakini hawakudumu. Uingereza huyu alikuwa ametawala mataifa yasiyopungua 32 Afrika nzima, mataifa 32 kwa chini ya Uingereza. Uingereza huyu ndo yule ambaye ametawala mpaka huko China, ametawala Mashariki ya Kati, akaenda mpaka kaskazini mwa Amerika. Ni Uingereza huyu. Lakini mwisho wa siku siku zote asimamae aangalie asianguke. Sasa wakaja wakalizika, wakajiona wao ndo kila kitu, wakajiona wao ndo miamba, wao ndo wanaongoza kwa teknolojia. Kumbe siku zote unaponyata mwenzako, unaponyata unanyatiwa. Ndivyo jinsi ilivyo. Akuchukua muda akajifanya yeye ndo kila kitu, akaua watu dunia nzima, teka watu dunia nzima, iba mali za watu duniani kote, iba dhahabu. Mwingereza huyo kafanya kila aina ya uchafu. Muda wake ulipofika akaanguka. Kwa Uingereza alifanikiwa kutawala hii dunia kwa kipindi cha miaka kama sio 200 tu. Miaka 200 tu pekee Uingereza itawala dunia. Kutoka mwaka 1750, miaka 100 baadaye mpaka mwaka 1850, dalili za kuporomoka na kuanguka kwa Uingereza zilianza. Dalili za kuanguka zimeanza mwaka 1850, baada ya kufanya maonyesho makubwa ya kisayansi duniani hapo mjini London, ndo akaanza kuanguka, akaporomoka. Vita vya kwanza vikaua uchumi wa Uingereza, vita vya pili vikaua uchumi wa Uingereza, mgogoro wa kiuchumi wa 929 mpaka 41 ukaua uchumi wa Uingereza. Ujinga ujinga huu kujimwamba fai, wakafa wakapotea kwenye ramani ya ulimwengu. Uingereza huyu wa leo yuko wapi leo Uingereza? Kwa hiyo ukiangalia katika historia ni kwamba hakuna kitu ambacho, hakuna taifa lenye nguvu duniani ambaye liliwahi kudumu kwa zaidi ya miaka 400 isipokuwa tu taifa moja, na hisi ni Misri ya kale. Kemet ndio ilidumu kwa kipindi cha miaka 6000 ikiwa chini ya mafarao wasiopungua 170. Sasa ukiangalia leo hii tunavyoongea hapa, huko duniani kinachoendelea ni vita. Tuna vita vya kiuchumi kama nilivyokuwa naongea mara ya kwanza mwanzo kabisa. Na sasa hivi mataifa makubwa yapo katika vita vya kiuchumi. Watu tufahamu hilo. Maana sisi huku ulimwengu mwingine huku, ulimwengu wa tatu, ulimwengu huku akina kwangu pakavu tia maji, ulimwengu ambao siasa zetu zenyewe hazieleweki eleweki, kesho nasikia hili, kesho unasikia lile. Yaani siasa zetu za Afrika hazieleweki eleweki. Mambo ni vuluvulu, mambo ni vala vala. Sasa ukiangalia kule katika mataifa makubwa kuna kwamba Marekani, kuna kwamba Urusi, kuna kwamba Ujerumani, uende Ufaransa, uende Uingereza, uende China, mataifa makubwa kule wako vitani. Wako vitani na vita vyao hivyo vinakuja vinaathiri mpaka mataifa madogo madogo huko. Maana hivi ni vitaifa vidogo vidogo, wanasema ulimwengu wa tatu. Kwa ulimwengu wa tatu ni mataifa maskini, kuanzia mataifa ya Afrika, kusini mwa Amerika, Uende Mashariki ya Kati, hapo yapo mataifa ya ulimwengu. Sikia ulimwengu wa tatu, mataifa ya ulimwengu wa tatu, maana ni mataifa maskini, mataifa ambayo hayajiwezi kwa chochote. Umeona? Sasa wanavyopigana wale, wanavyoshindana wale, matokeo yake na madhara yake yanakuja kutuathiri sisi huku vinchi vidogo vidogo. Sasa tishio kubwa kwa sasa hivi, kuna vita vya kiuchumi ambavyo vinaendelea kati ya Marekani na China, na tunajaribu kusubiri, je, nani atakayeibuka kidedea? Kati ya Marekani na China nani atakayeibuka kidedea? Kuna vita vya kiuchumi ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya Marekani na Urusi. Vita vinaendelea, vita vya kiuchumi vinaendelea mpaka sasa hivi. Kuna vita vya kimkakati vinaendelea, vita vya kimkakati, nani ambaye ana mamlaka ya kutawala ama kudominate soko la dunia ni nani? Vita vinaendelea kwa mwenye nguvu, mwenye watu, mwenye uongozi bora, mwenye teknolojia inayoeleweka ndo atakayeibuka kidedea. Haya, kuna vita vya kimaeneo, vita vya kimaeneo vipo mpaka sasa hivi. Migogoro ya kimipaka yapo, migogoro ambayo ni ya muda mrefu, haijawahi kusolviwa kwa muda mrefu. Watu wameamua sasa njia pekee ya kutatua migogoro hiyo ni kupitia nini? Kupitia vita. Vipo vita vinaendelea. So ukiangalia hata vita vya Urusi na Ukraine ni vita, vile vita viko sehemu tatu kama sio nne. Mambo ya kisiasa yamo ndani humo humo, mambo ya kiusalama yamo ndani humo humo, mambo ya kimipaka yamo ndani humo humo, mambo ya kimkakati yamo ndani humo humo, mambo ya kiuchumi yamo ndani humo humo, kwa sababu kumbuka Urusi anawaadhibu vibaya wabaya wake, kwa sababu wanasema adui muombe njaa. Kama nilivyosema mwanzo, wanasema chokochoko mchokoe nani? Chokochoko mchokoe pweza ya walimwengu utayaweza. Kama wanavyosema watu kwamba hatua kubwa mara nyingi hupunguza mwendo, lakini hata hivyo ifahamike kwamba simba mwenda pole wanasema ndio mla nyama, ndivyo jinsi ilivyo na inafahamika hivyo. Sasa Urusi ameona kwamba yeye hapana, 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 nimevumilia vya kutosha, nimevumilia watu vya kutosha, huu ujinga ujinga huu, ujinga ujinga huu, maana kama zimu likujua alikulika kuisha, wanasema kidonda dondo kidonda kidonda ndugu. Sasa angalia Urusi ameamua kutumia njia ambayo wazungu hawakuitegemea. So hivi ninavyoongea kwamba wazungu hawajategemea kama Urusi angevamia, na kama walitegemea hawakutegemea kama Urusi angekuwa serious kiasi hicho. Wewe angalia vita vilivyoanza. Angalia mwanzoni mwa tarehe 24 mwezi wa pili, mpaka mwezi wa tatu, wiki ya kwanza, wiki ya pili, ndani ya wiki mbili Urusi alikuwa ashatoka Moscow, amefika Kiev. Wewe angalia uwezo wa Urusi na wazungu wako tegemea Urusi alikuwa amefika Kiev, yupo ndani ya Kiev, anashambulia Kiev, anapiga vibaya mno ndani ya Kiev. Wazungu hawakutegemea. Na mwisho wa siku ni kwamba akatuma vikosi, akatuma kundi la wale wataalamu wale watu wasiojulikana, maana huku Bongo tunataka watu wasiojulikana, wataalamu wanaita Wagner. Wagner ni moja ya kundi hatari zaidi la Urusi ambao amekuwa akilitumia duniani kote. Wagner akatuma Wagner waende Moscow kufanya attempt, kufanya majaribio ya kumkamata Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky. Bali Myahudi wa michongo yule. Itakumbuka kwamba wale Wagner wamefanya majaribio zaidi ya 12. Yalifanyika majaribio zaidi ya 12 ya kutaka kumteka ama kumuua Volodymyr Zelensky. Wakapiga wakachafua pale pale Kiev, wakapiga, dunia ikawa imechanganyikiwa, Marekani amechanganyikiwa, Uingereza amechanganyikiwa. Jamani, amani, amani, amani. Usitafute amani wakati wa vita wewe, na usitafute vita wakati kuna amani. Mwisho wa siku baada ya Urusi kupiga pale Kiev, akashambulia maghala ya silaha akaharibu haribu, baada ya hao wakarudi wakapeleka nguvu zao, wakapeleka sasa sehemu husika. Washapia walikuwa washapiga kwenye mshono. Kitendo cha Urusi kupiga Kiev ni kupiga kwenye mshono, kuharibu kwanza ngome kuu, kuwavuruga kwanza akili, kuvuruga fikra zao. Umeona, mwisho wa siku wakarudi huko Ukraine mashariki na kusini, ambako mpaka sasa hivi ninavyoongea jalamba linaendelea. Mara ya kwanza vita vilikuwa kama vile ni vita vya wao tu, vya wao wenyewe. Na niliwaambia watu ya kwamba vita hivi vitaathiri dunia. Vita hivi sio vita tu vya, sio vita vya Urusi na Ukraine, ni vita vya Urusi na Marekani. Urusi anapigana na mataifa yasiyopungua 40. Kama Adolf Hitler alipigana na mataifa yasiyopungua 37 kipindi hicho. Umeona, vita vya kwanza ilikuwa ni vita vya mataifa yasiyopungua 20 na ngapi? 27 kipindi hicho. Sasa hivi tunavyoongea, Duniani kote. Kwa Urusi ni kama ndo mastermind, Urusi ndo engineer, lakini nani yuko nyuma ya Urusi? Na lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa la vita hivi ambavyo vinaendelea ni kudhoofisha uchumi wa Marekani. Lengo kubwa la vita hivyo vinaendelea ni kuangusha uchumi wa Marekani, kuiangusha Marekani. Ndo mpango uliopo na ndo mpango wa muda mrefu. Itakumbukwa mwaka 2012, 15, 2015 kwa uchaguzi wa Marekani. Uchaguzi wa Marekani, aliyeingilia uchaguzi wa Marekani nani? Anayelaumiwa mpaka kesho kwa kuingilia uchaguzi wa Marekani ni nani? Mpaka wanadiplomasia wasiopungua 35 kutoka Marekani, wa Urusi walifukuzwa nchini Marekani. Nani ameingilia? Mpaka ikabainika kwamba kumbe Urusi alikuwa ametuma majasusi mashushushu ambao waliishi Marekani kwa kipindi cha miaka 10 mpaka 20. Umeona? Aliyeingilia uchaguzi wa Marekani, aliyemweka Trump madarakani ni nani? Aliyemweka Trump madarakani alikuwa sio mwingine ni Vladimir Putin. Ndo aliyemweka Trump madarakani. Na mwisho wa siku ukafanyika uchaguzi, ukafanyika ukaguzi, FBI na CIA kwa kushirikiana wakafanya ukaguzi, utafiti, wakagundua kwamba Urusi alishiriki kikamilifu katika kumweka Trump madarakani. Kwa nini? Kwa sababu Urusi alifanya vile ili aingie nani? Aingie Joe Biden. Joe Biden aingie no, aingie Donald Trump. Trump sio rais ambaye anapenda sana mambo ya nje ya Marekani. Trump hana kihelehele na mambo ya nje ya Marekani. Trump sio muumini wa sera za nje za Marekani. Trump ni muumini wa mambo ya ndani ya Marekani. Trump ni mtu ambaye anaamini katika America First, make America great again, kupitia ile MAGA. Trump alikuwa ajali huko ulimwenguni, mtajua wenyewe huko. Lengo la Trump ni ku make America great again. Trump alikuwa ametanguliza maslahi ya Amerika kwanza ndani ya Amerika, kudili na migogoro ya Amerika, sio nje ya Amerika. Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo bwana Mwakilembe, ni kwamba Trump akawa ameingia madarakani. Urusi amepata nguvu kipindi cha Trump. Urusi ameimarika kipindi cha Trump. Urusi alivyoondoka Trump madarakani, Urusi akavamia. Kwa nini avamia? Kwa sababu walioingia madarakani, usiyempenda kaja. Walioingia madarakani sio marafiki wa Urusi, ni maadui wa Urusi, Democrats. Wazao kupuliza na kung'ata. Lakini wana mambo ya hovyo, wana mambo ya ajabu, mashoga wale wakubwa. Sisi tumeona. Kwa hiyo sasa walivyoingia Democrats ambao ni maadui wa Vladimir Putin, ndio Putin akavamia Ukraine. Kwa nini Putin kipindi cha Trump chote hakuvamia? Tujiulize, kwa nini Putin kipindi cha Trump chote hakuvamia? Alivamia kipindi cha Obama. Kipindi Republican iko madarakani, Putin hajaivamia. Katika historia inaonyesha kwamba kipindi Republican iko madarakani, Putin hakuvamia. Hajaivamia. Mwaka 2008 alivamia Georgia. 2008 alivamia Georgia. Nani alikuwa madarakani 2008? Nani alikuwa madarakani 2008? Haya, mwaka 2014 alivamia nani? Amevamia Crimea, akachukua Crimea. Angalia nani alikuwa madarakani Marekani kipindi hicho. Haya, mwaka 2000, mwaka 2000 na mwaka 2022 sasa hivi amevamia Ukraine. Nani yuko madarakani nchini Marekani? Umeona? Kwa hiyo na Biden alivyoingia madarakani alimchimba mkwara. Alimchimba mkwara nani Vladimir Putin ya kwamba Putin asije akacheza na moto. Biden alisema kwamba Putin asije akacheza na moto. Akasema kama Putin aliweza kuichezea Marekani kipindi cha Trump, sio katika uongozi wangu mimi. Tuongee mimi na nyie na wana IBM wote na Isaya Benson Mwakilembe na nani ambaye sasa hivi anachezewa akili? Kwa sababu anayechezewa akili kwa sasa sio Trump. Anayechezewa akili ni Joe Biden ambaye anahangaika. Kwa hiyo mpango uliopo ni kuangusha serikali ya Marekani. Marekani anatumia nguvu kubwa sana kupeleka msaada ya kijeshi, msaada wa silaha, si msaada gani, pesa, anapeleka pesa. Kwa sababu Ukraine anatumia bilioni 5 kila mwezi. Anapata wapi hizo hela? Anapata wapi hizo hela? Wakati huo huo hali ya uchumi nchini Marekani ni mbaya. Wakati huo huo Marekani hawezi kuzalisha tena. Wakati huo huo mfumuko wa bei Marekani ni mkubwa. Wakati huo huo uchumi wa Marekani, dola inayumba yumba, ieleweke eleweke. Nani anayechezewa akili hapo? Umeona? Sasa je, hoja ni kwamba Marekani ataisaidia Ukraine mpaka ndio maana sasa hivi wanawaza, Marekani anawaza kumuondoa, wanawaza kumuondoa madarakani Zelensky, kwamba Zelensky ameshindwa.
Na kama Zelensky ameshindwa kupigana na Putin, maana ni kwamba Zelensky anatakiwa aondoke. Kwa sababu ninavyoongea, Zelensky anatakiwa aondoke madarakani, ndio mpango uliopo kwa mataifa ya Ulaya yote, Umoja wa Ulaya na Marekani wanapanga kumuondoa Zelensky madarakani, kwamba pale aingie kiongozi mwingine ambaye atamshinda nani? Atamshinda Putin. Kinachoonekana ni kwamba rais ambaye yuko madarakani nchini Ukraine ni dhaifu, hana nguvu, hana utashi, hana uwezo. Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo mpaka sasa hivi itafika sehemu Umoja wa Ulaya utasitisha misaada, utapunguza misaada ili sasa aendelee kupigwa, wapigwe vizuri, mwisho wa siku aingie kiongozi mwingine. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita hivi vitaondoka na baadhi ya viongozi wengi tu wataondoka madarakani kipindi hiki cha Putin. Umeona? Kwa hiyo mpango uliopo ambao nyuma pazia ni kuiangusha serikali ya Marekani, kuangusha, kushusha uchumi wa Marekani, ama kuharibu uchumi wa Marekani na kuharibu uchumi wa Umoja wa Ulaya. Putin asilimia 60 sasa hivi ya gesi na mafuta Ulaya. Yaani maana Putin amepunguza usambazaji wa gesi, wa mafuta na chakula kwa asilimia 60. Ndio maana wazungu wanahangaika, wanatapatapa, wanahenya henya. Hali ni mbaya kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ambaye walikuwa wanamtegemea amewageuka. Amewageuka. Umeona? Kwa hiyo Putin anawaadhibu nchini Ukraine, anawaadhibu barani Ulaya kwenye gesi, anawaadhibu kwenye chakula, anawaadhibu kwenye mafuta, anawaadhibu kwenye mambo ya usalama na ulinzi. Kwa hiyo Mwakilembe na wana IBM wote wafahamu wa kwamba mataifa ambayo yanaisumbua Marekani yako matatu. Yako matatu. India anamnyima usingizi Marekani. Watu India, watu wanamchukulia poa India, lakini India anainyima usingizi Marekani. Haya, mbali na India, China ndo kabisa adui namba mbili. Adui namba mbili, kwa sababu adui namba moja mpaka sasa hivi ya Umoja wa Ulaya na Marekani ni Urusi. Urusi ndo adui namba moja kwa sasa hivi, sio ugaidi tena. Adui namba moja sasa hivi ni Urusi, ndo adui namba moja wa Marekani, na walisema NATO na kwenye G7 walisema kwamba adui namba moja, tishio namba moja kwa usalama wa Umoja wa Ulaya ni Vladimir Putin. Tishio namba mbili ambayo ni balaa zaidi, ambayo ni hatari zaidi, gusa unase, si ndio? Yaani cheza na moto ni China. China ndo tishio namba mbili kwa Marekani na Umoja wa Ulaya. Yaani sasa hivi wanahanyahanya, wajaribu kuwaza namna gani wanaweza wakamzuia China. Wanawaza, lakini wataweza? Kwa sababu China ni sio lidude likubwa. China ni lidubwana likubwa. Sio lidude, ni lidubwana likubwa. Sasa China ndo tishio namba mbili ambayo ni hatari zaidi kwa Umoja wa Ulaya, kwa uchumi wa Ulaya na uchumi wa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ifahamike kwamba wazi kwamba kuna nguvu ambazo zipo. Kwa hiyo tuna China, tuna Urusi. Umeona? Lakini pia tuna Brazil. Brazil wale waangalieni vizuri. Wale wa Brazil wale sio wazungu kamili. Ni mkorogo mkorogo. Umeona? Sasa China, Urusi, Brazil na mataifa mengine madogo kama Korea, si Irani, si ndio? Wale ndo na India, wale ndo wapinzani wakubwa wa Marekani, na wale wanataka kushusha uchumi wa nini? Wa Marekani. Kwa hiyo Mwakilembe na watu wengine wafahamu tu kwamba hiyo ndo hali jinsi ilivyo. Mpango uliopo sasa hivi ni kwamba wanataka kuangusha uchumi wa nini? Wanataka kuangusha uchumi wa Marekani kwa ujumla uanguke. Na mpaka sasa hivi Mwakilembe na watu wengine wana IBM wafahamu kwamba kinachoendelea nchini Marekani, kuna hali mbaya sana sasa hivi nchini Marekani. Na kuna hali mbaya sana barani Ulaya hivi tunavyoongea. Na sisi huku mataifa, sisi ni wasindikizaji tu, yetu macho, yetu macho. Kwa baba kusema hayo nisema asante sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanda Gasia. Asanteni sana.